Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha kama unataka kuwa mtu mkuu, kuweka malengo yanayotekelezeka 2024, lakini kuwa mtu ambaye hautoshindwa kufanikiwa. Watu wengi hapa duniani tunahitaji tufanikiwe, lakini hatujui namna ya kuweka malengo ambayo Mungu atayabariki ili aweze kuleta matokeo. Leo nataka nikufundishe kanuni. Unahitaji kuwa nani duniani? Unahitaji kupata matokeo gani? Unahitaji watu wakuone kama nani ndani ya miaka kadhaa? Watu wengi tunataka kufanikiwa sana, lakini hatujui namna ya kuweka malengo sahihi yatakayoweza kutufanya sisi tuwe tunachohitaji kuwa. Kumbuka hapa duniani unaweza kuwa na mawazo mengi ya kufanya vitu vingi kwa mkupuo, lakini kufanya vitu vingi kwa mkupuo bila malengo hauwezi ukavifanikisha. Utapenda hiki, utaacha hiki, au utapewa kipaumbele hiki, kingine utakipuuza. Moja kwa moja utajikuta kwamba unapoteza muda mwingi kwa kufanya vitu vingi kwa mkupuo, hivyo unapoteza focus na mwisho wa mwisho haupati matokeo makubwa. Unashangaa mtu ambaye anafanya kitu kidogo tu kimoja amefanikiwa sana, lakini wewe unaifanya vitu vingi hata kama ni vya pesa nyingi, baadaye haufiki kokote na upati matokeo yote hapa duniani. Kwa hiyo leo nimekuja na kanuni au nadharia tano zitakazoweza kusaidia uweke malengo yatakayoweza kuleta matokeo makubwa duniani. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Locke and Lathan, waliweza kutoa kanuni, na leo nataka nikufundishe kanuni ambazo zitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana ni mtu ambaye ni Mkristo, lakini unashangaa maisha yako yanazidi kushuka, au ni mtu wa dini yoyote tu, unashangaa mambo yako yanaanza kushuka. Sasa leo nataka nikufundishe haya mambo yazingatie matano na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama ilivyokuwa. Cha kwanza, lazima uwe muwazi. Kile kitu unachokihitaji, tengeneza uwazi, mimi nataka nini? Kwa sababu usipojua wewe unataka nini, labda unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, labda unataka kuongeza mauzo kwenye biashara yako, labda unataka kufungua kiwanda. Sasa lazima uwe wazi unataka nini kwenye maisha. Cha pili, lazima lile lengo ulilo nalo ambalo umeshalichagua lazima liwe linapimika. Linapimika kivipi? Je, unajua kwamba nitaanzia wapi? Nitaishia wapi? Je, kile kitu ambacho nataka kukifanya ina maana kitaweza kufanikia au hakitoweza kufanikia? Measurable, kinapimika kwamba je, nitajua mimi nitaweza kwenda kwa muda fulani au nitaweza kulifanya kwa ukubwa fulani. Kwa hiyo kile kipimo kinakupa uwezo mkubwa wa kugundua ufanyeje. Lakini angalia lile lengo, je, linaweza kukamilika? Linaweza kufanikiwa? Kwa sababu kuna watu wengi unaweza ushangae ana malengo lakini kuwezekana ni ngumu. Mfano, mtu una malengo ya kusema mimi nataka nitengeneze bilioni 1 kwa mwaka, lakini hauna biashara, hauna kazi, hauna chochote unafanya. Kwa hiyo hilo unaweza uwe ni lengo lakini unachievable goal, kwa sababu haliwezi likatekelezeka, kwa sababu hakuna kitu kinachopimika pale ambacho kitaonesha kwamba hakika hili wazo litafanikiwa. Lakini unapokuja na lengo lazima liwe relevant. Je, linaendana na ulimwengu wa sasa? Kwa sababu unaweza uwe na lengo lakini haliendani na ulimwengu wa sasa, kwamba limeshapitwa na wakati. Au unaweza uwe na lengo lakini lisiendane na wale watu ambao umewalenga, labda ni kwenye biashara fulani, labda mfano unataka kufungua biashara fulani, labda ni biashara ya kuuza spare part za magari au za pikipiki, alafu unazipeleka sehemu ya chuo. Sasa hiyo ni hatari sana, kwamba unajua ni wanafunzi hawatumii magari, lakini unapeleka biashara pale. Kwa hiyo unakuta ni irrelevant, sio relevant au haihusiani na mazingira. Lakini kitu cha mwisho pale lazima uangalie ni timely. Je, umepanga muda gani kile kitu kitimie? Kwa sababu malengo yoyote lazima upange specifically kwamba hili lengo nataka litimie kwa muda fulani, labda ni mwaka, ni miezi, ni siku kadhaa. Hayo ndo yataweza kukusaidia ili uweze kuenenda katika njia ambayo itaweza kukusaidia. Kwa hiyo kumbe, Dunia hii hapa, ili uweze kufanikiwa, mafanikio huwa yaji yani abruptly, kwamba unalala unaamka ni tajiri. Watu wengi huwa wanajiuliza maswali, mimi nafanya kazi lakini sijui pesa inaenda wapi, sijawahi kufanikiwa, mambo yanakuwa hayaeleweki. Au mwingine anakwambia bana, sijawahi kufanikisha kitu chochote. Sasa swali la kujiuliza, umeweka malengo juu ya kile kitu? Na je, baada ya kuweka malengo umeweka mikakati gani ya yale malengo kufanikiwa? Na je, umeweka mikakati gani ya kutoweza kuruhusu ile hali ya kugairisha mambo yaanze kutawala maisha yako? Kwa sababu kuna watu unashangaa anasema nitafanya kitu fulani, lakini anaanza kusema, nitafanya tu kesho kutwa, kesho kutwa. Unashangaa muda unakwenda, majira yanakwenda, majira yanabadilika na hakuna kilichofanikiwa. Kwa hiyo unapozidi kutufuatilia, ina maana tuna darasa la wafanyabiashara ambao wanakuwa wanahitaji kwa watu wakuu, nyota na waliofanikiwa sana. Kwa hiyo ukiwa unahitaji unaweza ujirejiste, namba yetu iko pale. Ina maana tutakufundisha mbinu za kuweza kuboresha kitu chochote unachokihitaji na kuwa mtu mkuu hapa duniani kirahisi. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.